Kusema kweli napenda labda msanii mmoja sio wa nje, lakini labda wa nyumbani nyumbani. Alikiba. Hakuna ukweli, ni uongo. Ila issue kwa ni mipango. Wewe tukafanya kazi afu bila mipango. Uje kuna mtu anaweza akawa anakuzungumzia wewe sana kushinda wewe mwenyewe jinsi unavyojijua.
Mambo vipi na karibu sana kupitia YouTube channel yako ya Planta Media kwenye exclusive na story na masupperstar mbalimbali. Of course mimi ni Tupi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, na leo tuko na exclusive na mkali wa mziki kutoka kwenye kundi kubwa ndani ya Tanzania, Kings Music, anayefahamika kama K2ga. So tune in. Swala zima la tuzo, mfano mzuri sana ulikuwa mwaka 2021, mwaka huu ambako tumeona uhamasishaji ama mashabiki ni kama walionyesha hamasa yao kubwa sana katika kutamani kwa wanamuziki wao kupata tuzo, na hii ni baada ya msanii mkubwa Diamond kuwa nominated katika tuzo za BET. Licha ya kukosa bado tukamwona kama mshindi. Hili kwako unalionaje zaidi kwa Watanzania, yani tuzo uamsho walipoona, yani tuzo kuwa kwamba ni kitu moja kikubwa sana, lakini kulikuwa kuna ukosaji. Kuna kitu gani ambacho ulikiona hapa zaidi katika hizi tuzo za BET?
Kwa sababu hatuna kizi kikopo zipo, na mimi ningekuwa ni changamoto kubwa kwetu hiyo. Hatuna, ndio maana tunakuwa na uliona kabisa nchi inasema yes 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 hivyo yani. Lakini ingekuwa zipo hapa, nahisi ingekuwa ni kitu bora. Kwa hata msanii pia anakuwa na, sijui nikwambiaje, nashindwa hata jinsi gani ya kuielezea hichi kitu. Lakini ije tu kwanza hapa kwetu kwanza, ili hata wasanii, kuna achana na wasanii wakubwa, kuna wasanii wadogo pia huku wanafanywa vitu vingine vya sio vitu vizuri, lakini wakiwa wanawekwa kwenye vitu tuzo kama hivyo wanakuwa wanajihisi kwa wao na nao wapo.
Kwa wenzetu Nigeria tunaona mwanamuziki tu mdogo anaweza akatoa nyimbo yake moja tu ikawa hit song, akawa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizo. Sasa labda ni kwa nini sana sana tuzo za nje nazungumzia ambazo ndo kubwa zinakuwa zina wenzetu wa Nigeria wanafanya vizuri sana tofauti na huku, lakini vipaji tunavyo, tumeona wanamuziki wetu wanafanya vitu vizuri sana, lakini kwa nini inakuwa changamoto hii?
Changamoto kama ninavyokuambia, kwa sababu hatuna tuzo. Kuna wasanii pia wanafanya vizuri, hawapati watu masikio ya kuwasikiliza, hawapati nafasi. Kwa hiyo ingekuwepo hiyo vitu hata hao na wa Nigeria ambao wanapata hivyo, wasanii wadogo wanatoa nyimbo moja na anakuwa mkubwa. Na mimi pia hata hapa ingesikika hiyo na ingeonekana. Kuna wasanii kibao wanatoa nyimbo nzuri lakini hawapati nafasi kutokana na tuzo. Pia zingekuwepo, wangekuwa wanatafuta nyimbo bora, nyimbo hivyo, na wangepata tu chipkizi, wasanii chipkizi na wangepatikana pia.
Je, kumjaji mwanamuziki kwa kutumia tuzo ni sahihi kwamba huyu amefanya vizuri ama si vizuri?
Ni sahihi kwa sababu tuzo ndio inafanya kuwa uonekane bora na uonekane imara. Hata kama ukikosa, lakini pia upo kwenye mashindano ulishiriki, ni bora pia wewe pia kwa sababu upo kwenye mashindano hata kama hujashinda.
Wewe kama K2ga, ni tuzo gani ambayo una hamasa kweli, yani siku uje kuipata?
Unju utadondoka. Ushanifahamu? Kuna tuzo, mimi kusema ukweli, kwa tuzo kwa sasa hivi sina plan nayo sana. Ni na mazumuni na mimi bado sijafikia huko kama hata tuzo sio nini. Natamani kuna siku niseme yes K2ga, si nisemaje yani hapo, si nizungumzie vipi, lakini kwenye tuzo sijafikiria sana mawazo ya tuzo. Napenda kwanza nisimame mimi mwenyewe kama mimi kwanza. Yes, niwe msanii mkubwa kama wengine ambao wanaosifika sasa. Nikisimama hapo sasa nafikiria sasa tuzo yangu iko wapi? Yeah.
Sasa katika K2ga kusimama ambako tumemwona K2ga ni wa muda mrefu sana, yani katika mziki, na kumekuwa na wanamuziki. Naweza nikatumia mfano mzuri Tommy Flavour ambaye yeye yuko kwenye kundi moja na nyie. Tommy amekuja juzi, lakini ni kama anapata airtime kwa sababu wanatoa kazi kabla yako. Sasa huu kimya huu labda watu wanajiuliza kwa nini K2ga hafanyi kazi? Kuna wanamuziki wengine wanakuja wanatoa kazi hapo hapo Kings Music. Hii unalizungumziaje?
Silizungumzii kama hivyo wanavyolizungumzia wao. Mimi nazungumzia fresh kwa sababu kwa najua nini nafanya. Na plani zangu zipo wapi? Plani zangu na management ziko wapi na mimi. Kwa hiyo niseme kwa unaweza kusema kuna watu wakaondoka hapa, au mfano kama safari. Kuna watu wakaondoka na miguu wakatangulia, lakini ukaona jinsi kabisa mimi nina gari. Kwa maana wao watatembea, lakini mimi nitafanyaje? Nitafika tu kabla yao.
Kwa hiyo ndio imani yangu. Sizungumzii kwa labda Tommy kuwa ametangulia basi mimi nitamzidi. Hapana. Nazungumzia kwenye safari yangu ambayo naamini kuwa kwenye kazi yangu, kazi zangu ambazo nilizokuwa nazo ndani na imani na Mungu akiwepo akinishikilia pamoja na akiniongoza nitafika huko.
Nini maoni yako juu ya mziki wa Bongo Flava kwa twisted kidogo katika mziki wa mapiano? Ni siku hizi mbili tatu kuna mapiano nyingi zimetolewa, lakini naweza nikasema ni kama kwa mwaka huu wa mapiano zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Bongo Flava. Hii hauhisi kama kidogo inaua mziki wetu na kuupa airtime kubwa zaidi mziki wa South Africa?
Cha kwanza nisikia hapo unazungumzia sana ni uzalendo. Sisi hii ni Bongo Flava. Bongo Flava kashangaa imewekwa na vitu vingi sana, lakini watu wenyewe wasanii kama wasanii wanatoka kwenye nje ya Bongo Flava. Ila Bongo Flava ni mziki ambao una kila kitu ndani. Simenifahamu. Yaani una kila kitu, unaweza kufanya chochote kwenye Bongo Flava. Lakini siwezi kuzungumzia kwa sababu gani wasanii sasa hivi wapo kwenye mapiano. Inawezekana ndo wakati wake wasauzi wameteka soko na inategemea kuwa usipofanya mapiano basi utaonekana msanii bora. Hicho kitu mimi nakipinga, naambia hapana. Lakini kwa haraka haraka, sababu ndo mziki ambao upo kwa sasa hivi. Msanii kama una uwezo wa kufanya fanya, lakini kwangu mimi sio bora sana.
Kwa tusitegemee amapiano kutoka kwa K2ga au labda kutoka kwa Kings Music.
Inawezekana ikatoka au zikatoka. Inategemea mapiano zitakaa kwa muda gani. Kama mziki ndo utakao mpaka mwisho wa mwaka unaisha, sasa mtu utoe nyimbo gani sasa? Lazima utoe hizo nyimbo kama hizo, ili kuone je itakuwaje. Lakini kwa mimi imani yangu haipo huko sana. Mimi naamini kwa nitaimba Bongo Flava fulani hivi ambayo ya wenyewe walioanzisha Bongo Flava, mimi nitaimbia huko huko ili mradi kwa wajue ladha ambazo Bongo Flava zipoje.
Alikiba akaachia wimbo wake wa Jealous leo akiwa ameshirikiana na Mario King, na hii ni mwendelezo wa ile back to back ya kazi zake ambazo amekuwa akiendelea kuzitoa. Of course hii imekuwa ni collab nyingine ambayo amefanya na mwanamuziki kutokea Nigeria. Unahisi labda sasa hivi ni kama mabadiliko makubwa sana yametokea katika Alikiba, kwa sababu Alikiba ni kama alikuwa afanya kazi nyingi sana na muziki kutokea nje ya Tanzania, na kama mwaka huu umekuwa ni kubwa zaidi, nahisi nini hasa ambacho Alikiba amekiona kwa wanamuziki wa Nigeria mpaka kushirikiana nao sana?
Ya kwanza siwezi kuzungumzia sana hiyo, lakini nahisi ni kuna lawama nyingi sana kutokana na mashabiki zake wanataka collab jiwe zile, kwa wakafanya hivyo ili mradi kuwafurahisha, wajue kuwa yani anathamini uwepo wao, anathamini kwa maoni yao, ndio alichofanya hicho, na ni kitu kizuri sana kwa sababu kwa ni kama hivyo ulivyosema kwa haijawahi kutokea, lakini imetokea, alishafanya, lakini kwa sasa hivi inaonekana yupo kwenye kasi zaidi. Kwa ni hali fulani ambayo ya kupiga tu hatua mbele kuwafurahisha mashabiki.
Tumeona ma-CEO wengi wa record label mbalimbali wakienda kufanya kazi labda na mwanamuziki fulani, anajitahidi kuchomekea na mwanamuziki wake kwenye record label yake kufanya nao kazi. Sasa hili la Alikiba kushirikiana na Rude Boy, Alikiba kushirikiana na Mario King, tutegemee kwamba mmoja wenu ama hata ikiwezekana wewe kuweza kushirikiana na miongoni mwa wanamuziki, kwa sababu tayari ni connection ambayo Alikiba ameshawatengenezea.
Zipo, lakini hatuwezi kuzungumza mtu msanii fulani nimefanya naye. Yeah, alikuja Sing hapa alifanya kazi, akaja kufanya kazi tena na Abdu. Kwa ina maana kwa hivyo vitu ni vipo, lakini siwezi kuzungumzia eti mimi nimefanya na mtu fulani, mtu fulani. Ila ajayo tu yanafurahisha.
Na ukitazamia kama mtu wa karibu na Alikiba, album ya Alikiba ambayo inafuatia ni album ambayo unaiona ina maono gani haswa?
Hebu ngoja ije, siwezi kuijaji sana. Mimi naisubiri Watanzania nahisi wataijaji kwa sababu mimi naijua. Siwezi kukwambia eti hivi na hivi, haiwezekani. Ije, nikishakuja watu wa Tanzania wasema yes, hii albamu ipoje? Wao ndio wataweza kutoa asilimia zao.
Kuna post ambayo Alikiba alishawahi kuipost kupitia ukurasa wake, na nikikumbuka ilikuwa ni kama challenge ya wimbo wake, na hisi ni huo aliotoa na Rude Boy. Na moja ya caption ambayo aliandika Alikiba ni kama alizungumza kwamba mimi na ng'ombe wangu watatu, na yani kuna kitu ambacho kizungumza akimaanisha kwamba yeye ana wanamuziki wake ambaye yuko nao sasa hivi na hahitaji kuongeza wanamuziki wengine kupitia collab yake ya Kings Music. Je, kuna ukweli kwamba Alikiba ndo ameshafikia tamati kwamba Kings Music kwa sasa ni wanamuziki nyewe tu mliokuwepo na hataki tena kuongeza wanamuziki wengine?
Hilo swali siwezi kujibu.
Sababu la kwake mwenyewe ndo aloandika. Kwa hiyo kama ningeandika mimi ningekujibu. Ila kama kaandika yeye na aliandika kwanza kimafumbo, na maana kwa hata ile fumbo inaweza kawa anaweza kulijibu pia yeye.
Ila tuamini tu Kings Music ni moja ya kundi kubwa sana, ni la mpango la kufanya kazi na wasanii wengi sana.
Kwa sababu kuna kama sisi tupo tutaenda dakika za mwisho itaisha, watakuja watu wengine, watakuja watu wengine. Kwa hiyo ni kama season tu hivi.
Okay. Sasa aya, tumezungumzia kuhusiana na Alikiba kufanya album yake. Na matarajio mengi makubwa sana ni kwamba baada ya Alikiba kufanya kazi tunataka kusikia tena sasa kwa watu wake. Umeona? Sasa baadhi ya watu wanaamini kama labda Alikiba kutoa kazi zake nyingi sana, album ni full package na Alikiba ni mwanamuziki mkubwa sana. Je, hii kama haitahinda nafasi yenyewe labda hata kama kuja kutoa kazi kutakuwa na uzito kidogo sababu tayari mkuu kashatoa kazi?
Hapana, haitakuwa nzito hivyo, sababu kwa kila msanii ana ladha yake. Kila msanii kwa kama hivyo mwanzo nilivyosema, kuna mashabiki wanahitaji, kuna mashabiki wanamhitaji Abdu, kuna mashabiki wanamhitaji Tommy. Kwa maana watafikia muda watamsikiliza Ali dakika mwisho, hapana jamani, Ali shakusikiza sana bwana. Sasa hivi tunamtaka K2ga, sasa hivi tunamtaka Tommy, tunamtaka Abdu. Kutatoka kwa staili hiyo, na kila mtu atakuja na upepo wake.
Na unaishije na hii changamoto, kwa sababu najua lazima unakutana na maneno kwamba kwa nini K2ga ufanye kazi, yani hii changamoto ya watu sio niseme hamasa ya mashabiki kutaka utoe kazi, lakini inakuwa kimya kimya, na hii ishakumtokea hata Alikiba, mashabiki walalamika sana, maana tunaona mwaka huu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo labda nawe una mpango, kuna muda ukifikia ndo tutafanyia kama Alikiba aliyofanya kwamba ni back to back, kama yani hili kwa mashabiki zako unalipi labda la kuwatoa hofu?
Mimi tiketi yangu ya ndege iko tayari, na kuna wengine tiketi zao zipo tayari na wapo saizi kwenye usafiri wanasafiri. Mimi siku na saa ikifika na mimi nitasafiri. Yeah.
Kumekuwa na makundi ya kimziki na haya makundi yamekuwa ndani ya ma record label, umeona? Record label fulani ina vijana wake, kwa hiyo ni kama kijana huyu akifanya kazi anakuwa akilinganishwa na kijana huyu kwa label fulani, vitu kama hivyo. Je, hivi vitu labda haviwapi ukakasi mkubwa sana? Labda unatamani kufanya kazi na mwanamuziki fulani kutoka record label fulani, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu tu ya uadui ambao upo baina ya wanamuziki wenyewe, ama niseme labda ushabiki ambao mashabiki wamekuwa wakionyesha.
Kuna maswali mawili hapo umeniuliza yapo ndani, naomba niulize moja.
Yaani hii record labels jinsi ambavyo zinakuwa zina wasanii wake tofauti, na mwanamuziki sehemu fulani na mwanamuziki wa sehemu fulani akitoa kazi wanakuwa wakilinganishwa, labda mmoja kuanguka, kufadhaika, labda kuona vile ambavyo mwenzie anakuwa akifanya.
Ni hali ya biashara eh? Utapomwona mwenzio kaeka kama kwenye magenge, mwenzio kaleta nyanya, ndio tizama kitu gani cha kuleta ili mradi kwa msinili. Ni hali fulani ya biashara ambayo sio utapomwona mwenzio kaleta nyanya, ndio itabidi ulete nyanya, lakini utizame hizo nyanya unaziweka kwa staili gani ili mradi kuwa ziwe bora kushinda mwenzio. Kwa ni changamoto tu za kazi na wala mimi haziniathiri kiukweli, wala haziniumizi kichwa, kwa sababu kwa niliyajua kabla na nilishaambiwaga muda. Kwa sasa hivi naona kama ni yale yale tu marudio ambayo yanajirudia.
Na haijawahi kutokea ukatamani kufanya kazi na mwanamuziki wa label fulani ya chini, yani mwanamuziki ambaye yuko ndani ya record label, lakini ikashindikana kwa sababu tu kuna uhasama hapa?
Sijawahi kufikiria, sijawahi kuwaza, lakini mimi ninachokiwaza kufanya kazi nzuri tu. Yes, hicho ndo ninachokiwaza kwa binafsi yangu, kufanya mziki mzuri basi.
Na hii inakuja sambamba na maproducer ambao wanaandaa kazi, na siku hizi imekuwa ikionekana kama kuna wale maproducer chao, yani kwamba producer wa mwanamuziki fulani ni producer ambaye anajisimamia, lakini producer wa mwanamuziki fulani. Sasa labda haikuwahi kutokea pia unatamani kufanya kazi na producer fulani, lakini inakuwa changamoto kwa sababu tu producer huyu amekuwa karibu sana na msanii fulani ambaye itakuwa ni ngumu sana mimi kufanya naye kazi.
Mimi niseme ukweli, na maproducer ambao wapo nao na hao ndo ninaowatumia. Sina producer mwingine. Yaani hao hao tunawapa challenge wenyewe wanakaa na wapo yani ambao hata nahisi hapa sasa hivi ndo wanaanza kusikika. Nimetoka nao huko na mimi kwa safari yangu moja, nitapokanyaga mguu na wao wapo nyuma, tutaenda na watajulikana tu, Mungu akisaidia.
Unaonekana ni mtu ambaye una melody nzuri sana kwenye muziki. Je, labda ulishawahi kufuatwa na mwanamuziki akuombe umwandikie nyimbo, labda kuna kazi tayari ambazo ushawafanyia wanamuziki?
Wakubwa tu ama hata wa kawaida?
Yeah, wapo.
Unaweza ukataja mfano wa kazi?
Kazi zipo kama hivyo nakwambia, wapo na kazi zipo, ila siwezi kutaja wasanii, msanii fulani eti nimefanya naye kazi, nimemfanyia kazi. No, siwezi kusema. Sababu naamini kwa haikai vizuri yani kwa mimi binafsi.
Okay.
Kama yeye mwenyewe akiamua siku kusema atasema, lakini mimi siwezi kusema.
Na unahisi hiyo ni moja biashara nzuri kumwandikia mwanamuziki, kwa sababu kuna baadhi ya wanamuziki walikuwa wanafanya kitu kama hicho, lakini wakasema wakaja kuacha kwa malalamiko ya kwamba kuandikia wanamuziki kama kuna respect ambayo inapungua sana. Yaani kuna ile mwanamuziki unamwandikia haku acknowledge, inatokea changamoto kama hizo.
Nikimwona msanii labda namwandikia au na nimempa wimbo, nimembless tu. Akisema asante sawa, asiposema fresh. Yeah.
Ni mwanamuziki gani labda ambaye K2ga unatamani sana kushirikiana naye? Nizungumzie tu kutoka hapa Tanzania.
Hapa Tanzania wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, wengine watajisikia vibaya.
Watatu tu haraka.
Hapana. Siwezi kutaja, ni wengi sana ambao nafahamiana nao na wanahitaji collab, au mimi mwenyewe pia nahitaji collab kwao, lakini siwezi kuambia eti mtu fulani na mtu fulani nataka nifanye naye kazi, huyu mwingine atajisikia vibaya, kwa hiyo siwezi.
Okay, twende kwenye big dreams, mwanamuziki wa nje, kwa sababu huko kidogo ikizungumzia hata hapa Afrika ni Nigeria nini, kwa sababu sasa hivi tumeona ni kawaida mwanamuziki kutoka Tanzania kufanya kazi na mwanamuziki kutoka Nigeria.
Yeah. Msanii wa kusema kweli napenda labda msanii mmoja, sio wa nje lakini labda wa nyumbani nyumbani, Alikiba. Mbona unacheka?
Kwa sababu Alikiba tayari ushafanya naye kazi nyingi sana.
Sijafanya naye kazi mimi.
Yaani ile ya kipeke yako peke yako.
Yaani na yeye tu, wewe utamani.
Natamani.
Sasa hiyo tu.
Could expect kazi labda ya K2ga na Alikiba akiwa amesimama peke yao.
Hata sielewi. Ndio maana natamani.
Okay.
Ndio maana natamani.
Okay.
Yeah.
Na hii bila shaka ni kitu ambacho lazima kitakuja kutendeka, ni bado tu haijafahamika ni lini, si ndio?
Yeah. Kweli.
Asante.
Sasa mambo bado, Kings ipo gado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo, wenye kulewa wapo kwa do, mziki upo kwao, najionaga komando, ukonga saipo juu, we unachezaje? Aindombo ina mainuka, au sipinde mugongo. Yeah, okay, K2ga hapa mchezo UK from Kings Music. Ebana, usisahau kusubscribe na Planta. Planta kama Planta, au sio? Karibu mzee.
Labda kuisa bana mimi niondoke nini?
Hakujawahi kwa sababu kila hata waliondoka walikuwa na sababu zao. Kuna mimi ningekuwa na sababu ningeondoka, lakini sina sababu ndo maana.
Okay, umesema Alikiba ndo mtu ambaye labda angeondoka kungekuwa na shida, ni kama asingefanya kazi na nyie labda. Hii imekuwa hata kwenye mitandao, mtaani watu wanazungumza sana kusema kwamba Kings Music ni kama Alikiba anaibeba sana kiasi cha kwamba ni haachii sana nafasi kwa wanamuziki wake, ni kwamba kutaka kuona K2ga amesimama, Abdu Kiba amesimama. Hii anafanya kama Kings Music zaidi kama inaumiza kidogo kwa upande wenu. Je, kuna ukweli wote hapa?
Hakuna ukweli, ni uongo, ila kwa sababu kwa uje kuna mtu anaweza akawa anakuzungumzia wewe sana kushinda wewe mwenyewe jinsi unavyojijua. Si umeelewa? Inawezekana kwa watu wakawa wanazungumza hivyo, lakini kwa ushirikiano wake kwetu ni kama yeye ni CEO na ndo mkubwa wa kundi na ameanza kazi muda mrefu na anajua wapi ambapo anaweza akasema K2ga sasa ni muda gani wa kutoka. K2ga muda huu ukitoa nyimbo yes. Na ndio maana hata kwenye nyimbo zetu ambazo tunazitoa unaona kabisa kuna target nzuri ambayo tukitoa nyimbo ina maana kuwa hiyo target inakuwa ina niseme ina mshiko. Kwa maana kama hivyo. Kwa hiyo muda wote ambao nikiamua mimi sasa natoka, ujue maana kwa management nzima ishaamua, imeshapanga sasa K2ga anatoa nyimbo.
Okay, Alikiba yeye tunaona kama mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wake zaidi, kwamba ukiangalia coming back yake ni ya nguvu sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii inaweza ikatokea hata kwa upande wenu. Sasa kwa K2ga, either kuna kazi ambazo tuseme labda album ama kuna kazi nyingi ambazo tayari umeshazifanya, ni kwamba tunasubiria tu muda fulani baada ya mambo kwenda vizuri inaweza zikaja vile vile.
Niseme kazi zipo nyingi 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 sana tena za kutosha, lakini issue kwa ni mipango. Huwezi ukafanya kazi bila mipango. Na ndio maana mipango sasa hivi ya hali unaiona iko hivyo. Nafanya collab nyingi, Nyimbo nzuri na zinafanya vizuri pia. Maana hata K2ga pia lazima ipangwe plan ambayo itakuwa hivyo, na itapopangwa itakuwa kama hivyo ilivyokuja. Kwa mimi mtegemee mazuri tu.
Okay, na challenge ya mziki sasa hivi Bongo Flava ukiangalia kumekuwa na kasi sana ile ya back to back ya kutoa kazi kama alokuja nayo King Kiba. Hii kidogo huhisi kama inaleta challenge hata kwa wanamuziki sana sana za kusema ambao labda wapo kwenye record label design kama nyie, kuhofia kuja na kazi kwa sababu ma legend ama wanamuziki ambao ni wakubwa. Ukiangalia Alikiba anatoa kazi, kuna wasanii wengine wakubwa wametoa kazi, inakuwa inahofisha kidogo nyie kutoa kazi vile kwa sababu ya speed ya ma legend na kazi zao.
Hapana. Mimi naamini ukifanya kazi nzuri hata ufanyaje haiwezi kupingika. Yaani tu hata legend atoe kazi nzuri, wewe toa kazi nzuri afu uone. Sababu naamini kwa Watanzania sasa hivi wanaujua muziki. Ukitoa muziki mbaya wanajua kabisa huyu anatuzingua sasa hivi. Ukitoa kazi nzuri wanajua yes, hii kazi ni nzuri na utapewa tu support. Lakini watu siku hizi hawataki ujanja ujanja. Yes.
Kulikuwa na Unforgettable Tour ambayo tuliona ilikuwa inasaidia kuendeleza kueneza muziki especially kwenu nyie Kings Music. Pale ndio mlikuwa mnapata nafasi ya kujitangaza. Sasa ni kama imeonekana haijaeleweka, sintofahamu. Unforgettable Tour ipo ama imepotea ama imesimamishwa kwa muda mfupi, ili nalo vipi?
Naweza nikasema ipo, ila sitoweza kuelezea kiundani zaidi sababu sina majukumu nayo ya kuelezea hivyo. Yeah.
K2ga kutaka kutoa kazi, labda kufanya kazi na msanii fulani, ni kitu gani zaidi ambacho unakuwa unakitazamia?
Cha kwanza msanii mwenyewe na wimbo ambao inabidi nifanye naye au tufanye wote kwa pamoja.
Yani kama chemistry.
Yes, ni mawili haya, andae nyimbo ambayo ikawa ni nzuri au tuandae iwe nyimbo bora, sio nyimbo ili mradi nyimbo. Yes.
Na kwa maana hii kuna kazi yote ambayo umefanya na wanamuziki hapa Tanzania ama hata nje ya Tanzania ambazo
Zipo.
okay, ambazo bado hazijatoka tutegemee. Okay, na tukizungumzia shows kwa wasanii, moja kitu ambacho kinasaidia sana mwanamuziki kukua ni shows ambazo anakuwa akizifanya, lakini shows hazifanywi bila kuwa na kazi nyingi. Sasa ukija kwa mfano kama K2ga, anaweza nikasema ana kazi chache sana ambazo amesimama kama yeye. Sasa hili labda hali labda ndio changamoto kwenye majukwaa mbalimbali tunakuwa tunakosa wasanii kama nyie ambao mnahitajika kuperform, lakini kwa sababu tu kuna kazi ambazo zinakuwa zina miss ambazo hamzifanyi.
Hilo nalo ni changamoto, na pia hata bila hivyo niseme na zamani nilikuwa naona mimi kuna wale masponsor wanafanyisha show nini, lakini siku hizi hakuna hivyo vitu. Maana kila sponsor anakuwa ana hofu ya kufanya kazi. Lakini naamini kwa uchache wa wimbo sio labda ndio unashindwa kufanya show, hapana. Kuna watu wanafanyaga show hata nyimbo moja na fresh tu na wanalipwa pia. Lakini naamini labda hata wingi wa show siku hizi pia umepungua. Yes. Kwa ina maana kwa sio kama show zikikosekana au kama zikiwepo tutashindwa kufanya, tutafanya. Sababu kwa K2ga kama K2ga anaweza akasimama jukwani afu fresh tu.
Na kwa K2ga kumpandisha kwenye jukwaa lako shilingi ngapi inahitajika?
Siwezi kuongea mambo ya management.
Okay, umezungumzia kwamba shows ukiangalia kweli Bongo zimepungua sana, yani zipo chache, lakini vile sambamba na hata tuzo hapa Bongo zimepungua. Hili swala la tuzo pia kupungua Bongo, unahisi linachangia sana mziki kushuka?
Inachangia tena sana. Kwa sababu naamini kwa kuna watu wengine wasanii walikuwa wanafanya kazi bora, nia na mazumuni kwa ile kazi wa Tanzania waone au watu wengine waone waweze kuipigia kura, na naamini kwa hii kazi nitapata tuzo. Hiyo ni chachu pia wasanii walikuwa wanapambana kwa ajili mtu mwingine hata sema si hata nisipofanya show lakini nipate tuzo mwaka huu.
Unafikiri sababu ya Tanzania kutokuwa na tuzo na kunakuwa ni tuzo chache sana kutokea nje, tuzo za BET, tuzo za MTV ndo zimekuwa chachu sana za wanamuziki wetu Bongo kwanza kushirikiana na wanamuziki wa nje ili kupata nafasi ya kunominatiwa kwenye hizo tuzo?
Pia ni kukua, pia wanachokifanya wa Tanzania au wasanii wa Tanzania ni kukuza kwanza mziki wao kwa nchi nyingine, na ndio maana wanafanya show, wanafanya collab na wasanii wengine ambao wa nchi tofauti. Ni ana mazumuni muziki wao muziki ukue. Sababu Tanzania hapa tayari ukishajulikana Tanzania inabidi uende sehemu nyingine. Na tuzo pia zinachangia. Mtu anatamani kuwa Tanzania hakuna tuzo. Kwa afanye show, afanye collab na wasanii wengine, inawezekana kwa akajitangaza, aweza akapata tuzo hata sehemu nyingine. Ila zingekuja kwetu tuzo hapa nyumbani, ingekuwa ni nzuri zaidi, ungekuwa wanachachu wa Tanzania, yani wasanii wangekuwa na chachu ya kufanya kazi nzuri zaidi.